Asante sana Mr. Money TV, tena kwenye Mr. Money TV upo na mimi Basco Zidane kwenye mic za Mr. Money TV. Na leo nipo na mtu mkubwa ama mchezaji ambaye ni namba inayoshikiliwa na mtu mkubwa kama Messi, kama akina watu wengi tu, Mesut Ozil ameshikilia namba hiyo, na leo nipo naye Chibu kutoka Akron Revolution. Ndio, sawa. Kipi ambacho unajifunza katika mchezo huu ambao umeushinda na kipi ambacho umejifunza kwenye ukosaji wako ile mechi ambayo umepigwa 5-3 na muda huu umepiga 3-1? Ulijifunza nini katika kulose na kuwin mchezo huu wa leo?
Kwanza mpira ni matokeo na baada ya matokeo inakuwa ni fainali. Ningependa kushukuru viongozi wangu na wajiri wangu binafsi, baadhi yao tumejituma, ndio maana tumeonesha juhudi zetu na ndio maana tukafunga mechi. Cha muhimu kikubwa sana ningependa kuwashukuru sana nyinyi mmekuja kutufuatilia siku ya leo. Muendelee kuwa na upendo hivyo hivyo, itakuwa ni bora zaidi. Nashukuru sana.
Sawa, na kipi ambacho umeona kwamba ni support kubwa kwa upande wa mabeki, kwa goalkeeper, wapi ambapo pana usapoti mkubwa kutoka kwako kwa kati pale na kufanya mabadiliko ya mchezo?
Wajere wote, lakini kwenye nimependa zaidi ni kwa golikipa. Golikipa amenifurahisha sana kiasi chenye sikutegemea na mimi nikajituma vile vile.
Na kipi ambacho kiliwakosesha game ambazo zilizopita hapo mkapigwa na muda huu mmefunga? Kipi ambacho kilikuwa kosa kubwa sana mpaka mkafika hatua ya close game kama zile kwa kina Iri pale watu wa PA? Ilikuwa shida ni nini?
Ya shida ningependa kuzungumzia ni maelewano baadhi ya wajere na sisi wa viongozi, ila cha muhimu ni kwamba mpira unakuwa na matokeo yote, tulipigwa, tulikubali, lakini kwa sasa tuko vizuri.
Asante sana na muda wako kwa leo tunamaliza hapa. Tupo na majani mengi sana. Asante sana Basco zao. Oh, inakuwaje Mr. Money TV nako Basco Zidane kwenye mic za Mr. Money TV. Inakuwaje kocha wa mchezo wa leo?
Baba. Sijui niseme nini baba.
Lakini kwa amshamsha ambazo zilipigwa hapa kati ya timu yako na Lancaster, kwako ilikuwaje changamoto ndogo ndogo hata japo umefunga?
Changamoto zilikuwepo. Changamoto zilikuwepo sana, pia nilishukuru wachezaji wangu kucheza vile, na nashukuru sana. Tena sana tu. Ni surprise ambayo ilionyesha kwamba hapo Akron kuna timu ya vijana ambayo itakuja kutingiza dunia nzima hapa. Ndio hivyo tu.
Ndio, na japo umefunga mchezo huu ni kama kawaida tu kufunga kwako, lakini umeonekana mwenye furaha baada ya kusikia fununu fununu baada ya mchezo huu kutamatika. Ilikuwa nini hiyo?
Ya ndio, ni furaha. Unajua hii timu ni timu kubwa. Timu kubwa na unajua kuna baadhi hawakuwa naamini kama tunaweza tukafunga, maana kuna watu walisema kwamba mtafungwa tena. Niwaambia Sijui washabiki tu, niwaambia kwamba Matopolo, niwaambia kwamba hivi msubiri, sisi ndio tunajua mpira, sisi ndio tulizaliwa kwenye mpira, tunajua wapi tuende na wapi tuishie.
Wakina nani hao?
Bado mambo inakuja, watulie tu.
Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo umejifunza nini katika ushindi huu?
Ushindi mimi sikujifunza, ila wao wajifunze. Hicho tu. Wajifunze, wao wajifunze sana. Na bado na bazidi kukimbia, tunawasubiria tarehe fulani. Niko hapa sawa yao.
Japo kwa ushindi wa leo kuna nini ambacho utakiongeza kwenye timu ama squad yako?
Kwenye timu naamini wachezaji wangu wote ni wazuri sana. Unajua ni wachezaji wazuri sana, wamenionyesha, ni wenyewe mliona kufunga Lancaster hizi goli zote hivyo sio kitu cha rahisi sana. Ya ni kuonyesha kama Peti bako imara sana wanatetea Akron.
Na kipi ambacho unakiandaa ama kipi ambacho unakiweka kwenye mchezo ambao unafuatia?
Mchezo ambao nafuatia, unajua kwamba kile ambacho tumeanza kufanya tena ndio tutazidi zaidi sana. Ndio.
Ndio, japo kuna game ambayo imetokea hapa kati kwa ninyi ilikuwa ilipigwa 5-3, lakini usiku, nani, ilikuwa Iri na nyinyi mkapigwa 5-3, lakini kwa hatua hii ambayo mmeifanya hapa, nini ambacho umejifunza kwenye kulose na kuwin katika mchezo huu wa leo?
Timu gani? Sasa ndio maana kila mbele nawaambia mpira sio kudharau timu.
Ndio.
Maneno sio mazuri. Mpira unachezewa ni uwanjani, unasikia? Sio maneno. Najua ili walitufunga, hawa jamaa tena wakafunga ili. Nasikia basi sisi tukawafunga, ni kuonyesha kama mpira sio maneno, sio maneno. Unasikia? Unajua wale ambao wako tubeza kwamba hivi sasa hivi revolution itavunjika sana, hakutakuwa timu. Hivi sasa wamekaa kimya. Sasa tunataka sisi tuwaonesha kama kuna watu wanajua mpira na ambao wasiojua mpira na watu ambao wa mdomo.
Ndio.
Ndio hicho ndio mimi niwaonesha hapo, sio wajua kwamba kuongea ongea sana sio vizuri. Mpira fundisha watoto mpira ili wajue mpira basi. Mpira sio ni ukubwa nini, hapana.
Asa.
Fundisha tu watoto basi watajua mpira tu.
Asante sana kwa muda wako.
Right.
Haya, we out.
Asante sana.
Please subscribe to my YouTube channel.